Kwenye sikukuu ya Christmas leo ndo tunaanza.
Baada ya ushindi.
Tunaanza leo tarehe 24 kuamkia 25. Sisi wengine leo tunaingia church ujue, kwenda kumpokea mtoto Jesus anaingia, si ndio? Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana na unajua mechi za ligi hakuna mechi nyepesi. Na ukiangalia JKT sio timu ya kubeza. Timu yote inahusiana na mazingira ya kijeshi jeshi. Huwa tunaheshimu na wala tuiletee dharau. Target sisi tupate alama tatu. Nimefarijika tumepata alama tatu. Mechi ilikuwa tafu, mechi haikuwa nyepesi. Lakini hata ile slogan yangu ya mimi kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio inazidi kuwekewa ile heshima kisawasawa. Sasa hivi aishi mpaka ishe. Mpaka refari apige kifilimbi cha mwisho ndio ujue tayari football hapa imekwisha. Hawajaonewa. Wamedaka wenyewe. Na imetokana na baadhi tu wa mechi wengine wanafunga na mikono, kwa hiyo wakajua labda mpira ukipigwa labda tukiudaka labda refa atauacha. Kumbe toba ilai tofauti. Yamewakuta ya kuwatokea imekula kwao. Huyo ndo Simba Sports. Bado tuko kileleni. Happy Christmas and Happy New Year.
Pengine mechi ya leo mngetoa sare ingekuwa ni ugumu kiasi gani? Pengine kwa alama ambayo ipo juu ya mpinzani wenu Young Africans. Pengine mchezo wa leo ulikuwa ni muhimu sana kushinda pasi milioni.
Ndio ushasema tungetoa sare tena, ipo tena sare. Huko tushatoka sisi staili ya sare sare. Sio na kufunga dakika yote. Ndio maana Simba yetu ya mwaka huu, ndio maana tukasema staili yetu ya ubaya ubwela. Target ya alama tatu. Na kweli Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata alama tatu. Hicho ndio kitu cha muhimu. Nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu kwa sababu technical bench ndio walikuwa wako bumper to bumper na wale wachezaji. Anajua akiingia yule ataenda kwa pekecha wale, atakuingia yule ataenda kwa vile. JKT sio timu ya kubeza. Tulichokipata kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema. Nashukuru sana wana Simba wote Tanzania nzima. Nipe Christmas njema, nzuri.
Pengine Krismasi ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Bado tuko juu pale.
Unaona umekuwa unaisifia sana Krismasi ukiachana matokeo ya leo, pengine msingepata alama tatu, pasi milioni.
Kwangu mimi ndio mwokozi anazaliwa. Kwa hiyo lazima niingie kwenye mazingira yale mazuri mazuri. Pamoja kwamba yeye wakati anazaliwa, wakati ndio anataka kuzaliwa, nyumba zote za wageni zilikuwa zimejaa, lakini akaenda kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Kwa hiyo kama mateso mateso fulani hivi ndio ili Christmas inoge. Kwa hiyo na sisi tumepitia nyakati fulani hivi kama ngumu ngumu. Hatua ya mwisho Jean Charles Ahoua, tumeinuka na Simba mikono juu, tumepata goli moja la penalti. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema.
Elie Mpanzu, miongoni mwa mashabiki wengi wa Simba sana kutolewa kwa Elie Mpanzu ukiachana mechi ya Kagera Sugar ni kwamba kama hawataki Elie Mpanzu kutoka hivi. Tukizungumzia kiwango chake, pasi milioni, ni mchezaji ambaye anaonyesha zile movement nyingi sana, namna ambavyo anapiga uwanjani. Kwako wewe ni mchezaji wa aina gani kwamba ulivyomchora hizi mechi mbili?
Ana rubanda nikampa jina la Drill Machine. Unajua drill machine, drill machine kifaa ambacho kinapekecha.
Maana yake ni nini?
Kwa Elie Mpanzu, mtu ya Kongo, mtu ya watu, ana staili kama hiyo ya drill machine. Akichukua mpira anataka kupekecha ondoke. Kazi piga piga, lakini ndo bahati kwa yetu. Ni mchezaji mzuri kwa Mungu. Kwa kweli nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana technical bench wameliona hili. Ni mchezaji ambaye kwenye ligi yetu hii atafanya mambo mengi makubwa sana ambayo wana Simba tulikuwa tunatarajia, sasa tutatarajia kaka.
Mpanzu.
Mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri mno, mchezaji mzuri, ujio wake amekuja kusababisha timu yani kama imezidi ile kuchangamka ile kisasa. Kama mimi ndugu yangu naendelea kufurahi sana sana sasa hivi tunazofanya miaka hii ya karibuni, sio ile ya kubahatisha bahatisha. Sasa hivi tunafanya usahihi, usajili ambao unaona kabisa umetoka sehemu fulani anakwenda sehemu fulani na anafanya kazi fulani, anafanya kazi fulani na ametoka timu gani, sio kwamba labda umchukue sehemu fulani umlete sehemu fulani. Elie Mpanzu anajulikana ametoka wapi, amekuja hapa, amekwenda wapi, japo watu walikuwa wanaleta mambo yao ya uongo uongo kwamba ITC yake sio haipo haipo.
Kuna watu walileta uongo pasi milioni.
Sisi kwa tunasikia kwamba eti ITC haipo, mpaka kuna mchambuzi mmoja akasema jamani, ITC ipo, kila kitu ipo. Au ubaya ubwela, ubaya ubwela utaendelea kwa pale pale.
Sawa, namba za Jean Charles Ahoua pasi milioni zinaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye amestahili kabisa kuachana na Clatous Chota Chama. Ameendelea kuwa mchezaji tegemezi sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine consistency yake ikiendelea hivi hivi, huenda watu wakazungumza makubwa sana kwa upande wake.
Mimi nachokuambia tunachokushauri tu hata ndugu yangu, ya Chama tumwachie Chama. Umeelewa? Ya Chama tumwachie Chama, ya Ahoua tumwachie Ahoua. Chama kuna watu wenyewe wanamuona anawapa burudani. Na sisi Simba Sports tunamuona Jean Charles Ahoua anatupa burudani. Wako watu ambao kana kwamba shambiwa hii alamu, wao kwa wanaona ni halali. Kwa hiyo tuache kila mtu, waache tuishi maisha. Chama kwetu sisi alikuwa mchezaji mzuri, katoka vizuri, hajatoka kwa mabaya, lakini zama zake kwetu zilishakwisha.
Ni kiungo ambaye anaongoza kwa namba zake ni kubwa sana ukiangalia ni msimu wake wa kwanza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine ni ngumu kiasi gani ama ni rahisi kiasi gani kwa mchezaji mwenyewe pasi milioni?
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ujio wake Amekava nafasi, ametupa heshimisha, ametuheshimisha wana Simba. Ilikuwa kuna kipindi Simba Sports hata mtu akupiga faulu unajiuliza pale faulu akapiga nani? Lakini Simba Sports sasa hivi unajua, faulu ile pale. Kimuuliza mwenzako bwana, pale naenda kupiga John Chase au. Penalty pale nani? John Chase au. Yaani matatizo yote madogo madogo yote tayari yamekuja kuja kurecover. Kubwa wetu wa Simba Sports ndo unakuwa uko pale pale.
Kwa namna unavyomsikiliza Fadlu Davids anasema kikosi bado kinatengenezwa, kwamba hiki ambacho kinaonekana hivi sasa ni kama asilimia ndogo sana pasi milioni, kwa mujibu wa maneno ya Fadlu Davids.
Guardiola mwembamba huyo kashasema sasa mimi na nini, mimi kazi yangu ni kushangilia tu kaka. Kama kocha mwenye akili timamu kashaongea. Tumwache. Sisi kazi yetu sasa kama timu anaitengeneza ndio inatupa burudani kama hivi. Je, kisha kuisha si ndio tutakuwa hali zofu hali kakangu, watu watazidi kuchanganyikiwa. Utanikuta mimi siku nimevaa kibwaya hapa kwa ajili ya furaha kakangu. Ndio hicho tu kakangu. Kama mimi naendelea kufarijika na waombea watu maisha mazuri tu wachezaji wangu, technical bench kwa ujumla, ule umoja wao na mshikamano wao. Basi uendelee vile vile tu. Sina mambo mengi kivile tu kakangu.
Bana sawa, tumezungumza mengi sana pasi milioni. Mchezo unaofuata ni zidi kule Liti, zidi ya Singida Black Stars. Anasema kituo cha mwisho kule. Kwa maneno ya mashabiki wengi sana Young Africans wanasema kwamba Simba kule bwana matokeo ni ngumu sana.
Kwanza wale wote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nikuibie kitu kidogo. Namshukuru sana mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa wanaofanya kazi serikalini, asilimia kubwa wote, yani Tanzania nzima mshahara umetoka tarehe 21. Tarehe 21 wote tayari zinatema tu ATM kwa ajili ya sikukuu ya Happy Christmas kuelekea Happy New Year.
Kwa ajili ya sikukuu.
Na kama ulivyoona leo sisi Simba Sports tumepiga pila Happy Christmas pasi Happy New Year.
Zawadi ilikuwa ngumu lakini kwenda. Pengine zawadi ingegoma pasi milioni.
Ndio nilichokuambia, hata Jesus mwenyewe mazingira aliyozaliwa, kazaliwa kwenye zizi la ng'ombe, hakuzaliwa kwenye zile nyumba za kwenye ziwa yule mtoto anazaliwa huko, mfalme wa Wayahudi.
Pilau lilikuwa lipiki kesho. Pilau usingekula kesho pasi milioni.
Hapana, nilijua watu watabana tu wa mwisho wataachia. Kama mimi kakangu naendelea kufly kuelekea huko Singida, tutaendelea kwenda kufungua maboksi Singida, hilo ndo nalotegemea na kuelekea mpaka mwaka mpya. Sisi pale kileleni hatutoki. Tunajua kabisa tunakwenda, hatuendi kucheza na Singida peke yake.
Kuna watu mnaenda kucheza nao wengine?
Nachokwambia, tunajua hatuendi kucheza na Singida peke yake. Hatucheze na Singida.
Peke yake.
Kwanza Singida zenyewe mimi sasa hivi hata ukiniwekea milioni 10 hapa sijui nacheza Singida gani. Sijui Black nini, sijui Singida Black nini. Yaani sijazijua mpaka sasa hivi nacheza.
Kwamba kuna watu wanahusika mule
Na hilo lipo na halina ubishi, linajulikana.
wakina nani, lakini viongozi wa Simba pia wapo kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ambao walichaguliwa, kuna viongozi wa Simba pia wapo pale.
Kama nani?
Fatma Dewji yupo kule.
Semi mengi sana lakini ndio hivyo nachokwambia. Tunakwenda Singida kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Naona kabisa tunakwenda kupata matokeo sahihi pasi na shaka inayotaka. Mimi sina wasiwasi.
Bwana pasi milioni, shukrani sana na nikutakia heri ya siku njema.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Shukrani.
Na paka jengewi banda.